Msingi kabisa, Singida Black Stars haina mamlaka yoyote ya kumbadilisha mchezaji uraia. Yaani kama timu ya mpira wa miguu hatuna mamlaka ya kumbadilishia mchezaji uraia au staff yoyote ndani ya. Lakini naomba tu niseme kwa taarifa za awali na taarifa ambazo ninazo kwenye idara yangu, yes, kuna baadhi ya wachezaji wetu ambao walivutiwa na Tanzania na mambo yake, of course wamevutiwa kuwa hapa na wameomba kupata uraia wa Tanzania, wakafuata au taratibu ambao unahitajika kupitia uhamiaji. Na kama klabu tumekuwa supportive tu kwenye hicho ambacho wanakihitaji na tukashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba kwa yale ambayo tunaweza kuyafanya kama klabu tunayafanya, lakini kwa kiasi kikubwa ni masuala yao binafsi. Unajua swala la uraia ni swala binafsi, kwa hiyo ni swala binafsi, na sisi kwetu kama timu tuliona ni kitu positive na tukawasupport vijana wetu. Kwa hiyo ni kweli wachezaji watatu ambao walikuwa wameonyesha nia hiyo na tukaona ni jambo lenye faida na lenye tija kwa mpira wetu wa Tanzania, lakini kwa klabu pia tunanufaika kuwa na wachezaji ambao wameomba uraia kupitia Singida Black Stars. Tumeona tumezoea kuona huko wengine wamewahi kuomba uraia kupitia klabu nyingine na nini, walikuwa wa kigeni, lakini imekuja Singida Black Stars. Kwa ni fahari kwetu, na hii inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo inawavutia wageni wengi wanatamani kuwa Watanzania kwa namna yoyote ile. Kwa ni jambo la kujifaharisha nalo Watanzania. Na jambo tayari limeshakamilika hivi ninavyozungumza, na ndio maana ukiona hizi taarifa zinaanza kusambaa, kwanza zimetoka kwa wanahabari. Niwapongeze wanahabari, wamefuatilia taarifa kwa makini, kwa sababu taarifa hii imetoka kwenye ripoti ambayo imetolewa na bodi ya ligi na TFF nadhani, kuhusiana na usajili ambao umefanyika dirisha dogo. Kwa ile orodha ambayo imetoka ikionyesha mchezaji na nchi anayotoka, wengi ambao wametupia jicho kwa umakini ripoti ile wameona sasa kwamba kwa nini huyu ameandika Tanzania Tanzania, wakaanza kufuatilia hapo. Lakini haya ni masuala ambayo hayajavunja sheria, maana naona wengine wameanza kuwa wanasheria sasa hivi, kuna watu wanajadili swala hili kisheria. Haya ni masuala ambayo hayajavunja sheria. Tunaamini wachezaji wetu kwa sababu tumewapa support kwa maana ya ile ambao walihitaji kama taasisi, na wao wakafuata taratibu ambazo zinahitajika kufuata kama individuals kwa kufuata mamlaka husika na kupewa maelekezo. Kwa nadhani ambaye anaweza kulizungumza kwa uzuri zaidi swala hili kwa sababu ni la kisheria, nadhani ni ofisi ya uhamiaji au ndo wanahusika na kutoa vibali na vitu kama na kutoa uraia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nisingependa kulijadili sana kisheria, nisije nikaongea vitu ambavyo vinakiuka sheria, lakini kimsingi mimi niko hapa kuthibitisha kwamba ni kweli wachezaji wetu walienda kuomba kwa ridhaa yao, walishawishika kwenda kuomba uraia na hatimaye mambo yakaenda vizuri, na ndio maana hata kwenye usajili jambo hilo limeenda vizuri, na ndio maana ripoti imetoka ya usajili.